Maisha yako inakaanga namna hii. Hii style. Haya ni maisha yako. Nani amekwambia kuja? Rudi mpaka mahali nilikuweka. Unaweza kukula sukuma kila siku. Unaweza kula sukuma kila siku. Hata nyama unaweza kula kila siku. So utabadilisha diet. So nikitoa mtu hapa aende huko nabadilisha diet. Angalau nipate afya. Maisha ya mtu inakaanga hivi. Hii ni 10 and hii ni 10. This is your life. Temo unaenda kwa madhabahu, temo madhabahu yanaendelea kukufungua. And temo unaendelea kuingia na level. Ni step baada ya step nyingine. Huwezi kutoka hapo ukafika hapa kama hujapita hapa na hapa na hapa. Huwezi kutoka hapa ukaingia hapa. Lakini usipochunga, wewe uliyefika hapa unaweza ukarudi hapa mara moja. Mara moja usipochunga. Sasa unaona nimebadilisha diet. Nisijikute nikiwa hapa. Hata wewe badilishanga diet. Wachanga kula maseveve kila siku, maseveve, maseveve, maseveve. Sitamea kwa tumbo. Amen. Wewe toka hapa. Njoo. Shika hii. Nabadilisha diet. Kuna wengine wanahitaji kulelewa. Maisha yako yakiwa yamefika hapa ya kufaa uendelee uingie another level. Hapa inaweza ikakupea 40. Ikikupea 40, hapa ni 40. Ifo hapa tuseme ni 80, itakupea 80. Hapa ni 100, itakupea hapa 100. Hapa 200, itakupa 200. Now tuanze na hapa 10 plus 10 inakuwa ngapi? 20. Hii ndio level ya kwanza. Level ya pili, 40 plus 40 inakupea ngapi? 80. Number 3, 80 plus inakuwa ngapi? 160. Number 4, 100 plus 100 inakuwa ngapi? 200. Number 5, 200 plus 200 inakuwa ngapi? 400. Pigie mtoto makofi mazuri sababu ameongea kwa sauti. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka 7. Unasoma? Unasoma wapi? Bwana. Ni wako? Msichana wako? Na wewe? Nakupa nyota ya kuwasomesha, uwapeleke shule nyingine. Sawa. God bless you. Amejibu mzuri sana. Now, number 1 anafanana na number 5. Ukiangalia number 1 wanafanana? Wanatosana? Hivi ndivyo maisha ya mtu inakaanga. Aliyefungwa huwa anafungwa na kaa hivyo. Lakini yule aliyefunguliwa maisha yake yanakuwa vizuri kabisa. Ukipata madhabahu mazuri yanakupa roho nzuri.
Madhabahu mabaya yanakujaza na roho mbaya. The more unaingia kwa madhabahu with your sacrifice, yanakupea hivyo hivyo. Unaendelea kuinuka viwango vya fulani. Kuna madhabahu fulani unayafunja through your sacrifice, unasema ninafunja roho ya taraka nyumbani kwangu, hata kama hujafukuzwa, lakini roho ya taraka iko kwa wazazi wako, ilifuata mama ikafuata baba, lakini wewe hujafukuzwa. Unasema ninafunja hiyo roho, inatoka. Amina. Remember, roho ya taraka ndio hii. Ndio hii nakuchorea hapa. Hii ndio roho ya taraka hii. Hii ndio roho ya taraka. Hapa kuna fruits. Hii ni matawi. Haya, hapa bado kuna nini? Matunda. And then hapa kuna matunda. Hapa kuna branch. Imeenda hivyo na ikaenda kutoa matawi huko. Na ingine imeenda hivi ikaenda kutoa matawi huko. Hii ni branch. Alafu hii ni stem. Hii inaitwa roots. Kwa Kiluhya tunasema MECC. MECC. Ah, chana nayo. Amina. Hii mti ikiwa ni ya taraka, taraka ikiwa imepandwa ndani yako itazaa magonjwa. Kama daktari yako hapa sema amina. Hii matawi itakuwa na madeni. Na imagine haujakufukuzwa kwa ndoa yako lakini uko na madeni. Taraka inakudivorce na kitu fulani, inakudivorce na pesa, inakudivorce na afya yako. That's why inaitwa taraka, unakuwa divorced. Matunda haya yanakuwa umasikini, umasikini, umasikini. Now, kuna hii stem. Stem inakuwa rejection, kukataliwa, kukataliwa. Kwa nini umekuwa na hii roho? Umekuwa na hii roho kwa sababu kuna madhabahu ya taraka. Baba yako alioa wake wengi, lakini hujaoa wengi. Mama yako aliolewa kwa ndoa mingi, lakini wewe hujaolewa kwingi. Ili ufunguliwe, inafunguliwanga moja kwa nyingine, moja kwa nyingine, one by one. Kama ni magonjwa, ukiingia kwa madhabahu 10% inakupatia roho, inapiga ile magonjwa inatoka. Siku nyingine ukiingia, inapiga ile roho ya madeni inatoka. Siku ile nyingine ukiingia, magonjwa yanapigwa yanatoka. Ile siku nyingine ukiingia, rejection inapigwa inatoka. Hivyo hivyo mpaka vitu zote zitolewe kwa maisha yako. Maisha yako yanaanza kuwa complete hivyo hivyo hivyo. That's why unaona nimekucholea level, nikakwambia huyu number 1 afanane na number 5. Aliyeanza kukimbia safari kuanzia sasa mpaka kule Nakuru, aliyetangulia sasa hivi tayari yuko Nakuru, na wewe unaanza hapa sasa hii uko Kakamega, hautamfikia aliye Nakuru unless asimama kusubiri. Na hakuna mtu anayetaka kusimama kusubiri mwingine, na miaka pia isimami isubiri mwingine. Sinaendelea kusonga. Basi mwanangu, ninaomba haya madhabahu yaendelee kukubariki, yaendelee kukujaza. Kila aina ya uchawi itolewe ndani yako. Sema amen. Yoyote yule aliyefunga maisha yako, akafunga maisha yako akakulaani, akasema hautafai fanikiwa, na kupa roho, utaenda utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Apende asipende. Unajua mimi wachawi hawanipendi. Hata wachungaji wengi hawanipendi. Kwa nini? Wanasema na wakusanya washirika wao.
Na ukweli si ninawakusanya kwa nini siri? Kwani kuna siri hapo? Na wakusanya mpaka hao wachungaji wenyewe ni wakusanya na wakuja hapa. Hao wachungaji wenyewe nawaleta hapa. Kwani siri zinatuma magari, utaona vile zinaleta watu. Na wakusanya, unafikiria nimekusanya ndio nimeanza? Nilikwambia last month ndio nimefika hapa Kakamega. Hiyo miezi mingine tema mate utupe. Ndio nimeanza sasa. Ndio nimeanza kuhubiri Injili. Ndio nimekanyaga Kakamega. Lazima mchawi ajue kuna kiboko ya wachawi hapa. Ninataka mtu anayetoka na macha aende na gari itoe watu na majereda. Sema amen. Ndio nawakusanya, unafikiria nimekusanya? Bado. Mchawi na mama mkwe wote lazima waangamie. Hiyo si tafadhali, lazima. Sema ni lazima. Lazima. Hautashinda ukiwa unarogwa, ukifanya kitu hauendelei, ukianza kujenga nyumba inakwama. We, aliyekuhamisha akuhamishe leo. Kama hata kuhamisha akufe, akufe ghafla. Hakufe ghafla. Fa fe fi fo fu. Hata nimekusanya kusanya, nitakusanya bado. Wewe unafikiria nimekusanya ndio nimeanza. Next week niko na ibada ya nyota hapa. Utaona vile kumekusanyika hapa. Na hiyo ibada ya nyota na mtapatiana Holy Communion one day only. One day only. One day only. Siku moja tu peke yake. Si nimeweka mchanga ile na maagano. Nikaweka maagano ya kwamba yote anayeenda kuitumia popote anairusha. Akirusha kwa mchawi, mchawi. Akirusha kwa mganga, biashara ya mganga na mganga mwenyewe. Amina. Kama ndoa yako ilichukuliwa, inaachiliwa hapo hapo. Inaachiliwa hapo. Wengine mtapeleka kwa biashara zenu. Kama kuna mganga anayekujanga anarukaruka hapo, wewe rusa mchanga hapo. Akikanyaga hapo aumwe na miguu. Akatwe mikono.